Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati mwingine mzuri kabisa kutoka kwenye madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na huu ni mwezi wa 12, mwezi wa shukrani, na somo ambalo tunalitazama kwa siku ya leo ni nguvu ya shukrani. Mtu wa Mungu, hakikisha unakuwa makini sana kulifuatilia somo hili, maana kuna namna lina uwezo wa kukufungua kabisa na likabadilisha historia ya maisha yako kwa kujenga ama kutengeneza moyo wa shukrani ndani yako. Unajua, kuwa na shukrani mbele za Mungu ni jambo lenye nguvu kubwa sana na linalougusa moyo wa Mungu kwa karibu sana. Katika waraka wake wa Wakolosai, Mtume Paulo anawakumbusha kumshukuru Mungu Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Lakini pia Mtume Paulo anaendelea mbele zaidi akiwataka wakumbuke pia kwamba yeye Mungu ndiye aliyetuokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unavyofahamu, wengi miongoni mwetu tulikuwa katika vifungo vikali sana vya shetani, vifungo vya laana, balaa, mikosi mbalimbali. Wengine tulikuwa walevi wa kutupwa, wengine makahaba, majambazi, wengine waabudu mizimu, ushirikina na waganga wa kienyeji. Lakini Mungu kwa huruma na upendo wake usio na kipimo alimtuma mwana wake wa pekee kabisa kutuokoa na kutupa sehemu ya urithi wa watakatifu. Hivyo tunapomimina mioyo yetu mbele zake na kumpa dhabihu za shukrani, ni jambo ambalo kiukweli huwa linampendeza sana Mungu. Naomba nikufahamishe baadhi ya faida za shukrani mbele za Mungu. Jambo la kwanza, shukrani hufungua milango ambayo ilikuwa imefungwa. Unajua, kuna wakati katika maisha milango pamoja na madirisha ya mafanikio huwa inakuwa imefungwa kabisa na kusababisha ugumu na ukaufu wa kiuchumi, kiafya, kibiashara, yani katika kazi na katika maeneo mbalimbali ya maisha. Kwa mfano, milango na madirisha ya mafanikio inapofungwa, mtu hukutana na ugumu au upinzani mkali sana katika kila eneo la maisha yake. Watu wengi wanapokutana na hali kama hiyo, mara nyingi huanza kukemea na kufanya maombi ya vita kabisa, wakitumia maandiko mengi ya kusaidia katika vita yao. Hata hivyo, huambulia kukata tamaa na kuvunjika moyo kwa kutokuona matokeo chanya, kwa sababu sio kila wakati utakapotokewa na vita unapaswa kupigana juu ya vita hiyo. Hapana, zingatia sana hili, mtu wa Mungu. Wakati mwingine unatakiwa kutumia njia nyingine ya kumsifu Mungu na kumpa dhabihu za shukrani za moyo wako, japo upo katika hatari ya vita kubwa. Paulo na Sila, tukumbuke simulizi yao ama historia yao. Paulo pamoja na Sila walipokuwa wametiwa gerezani baada ya kupigwa bakora na mijeledi mingi sana, tena walikuwa wamefungwa mikono na miguu, kumbuka hilo jambo, na hawakuwa na namna yoyote ya kufanya. Sasa kwa akili ya kawaida pale gerezani walitakiwa kufanya maombi ya vita, lakini kinyume chake wao walianza kumwimbia Mungu kwa nyimbo za shukrani, jambo ambalo si la kawaida kuzoeleka unapopitia mambo magumu kama hayo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 inatuambia hizi habari za Paulo na Sila. Ili kudhihirisha kwamba Mungu hupendezwa na shukrani, majibu yake yalikuwa ni tetemeko kubwa lililotikisa misingi ya gereza, na milango na makufuli yote yaliachia na vifungo vyao vyote vikalegezwa, wakawa huru kabisa. Lakini pia wakati ule mfalme Yehoshafati alipokuwa amezingirwa na vikosi vya maadui pande zote, maandiko yanatueleza kwamba mfalme aliogopa sana, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akapiga mbiu ya watu kufunga na kukusanyika ili wamfuate Bwana, ili wamtafute Bwana. Walipokuwa hapo mbele za Bwana, Roho Mtakatifu alishuka na kuwashauri kwamba wasingehitaji kupigana vita, maana vita si vyao bali ni vita vya Bwana. Waliposhauriwa kufanya na kujipanga na kumsifu Mungu kwa nyimbo za shukrani, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya maandiko yanapatikana kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Utaweza kuona wakati wakimwimbia Bwana nyimbo za shukrani, Bwana akawageuzia maadui zao kibao, nao wakageukiana na kuuana wao kwa wao. Can you imagine? Unaweza kuona yani vile ambavyo maadui zako wanaanza kupigana wao kwa wao, na hivyo mfalme Yehoshafati akaibuka mshindi. Sasa hiyo ndo nguvu ya shukrani. Natamani uelewe maana halisi ya shukrani, unavyomtolea Mungu sadaka ya shukrani, unavyoandaa moyo wako wa shukrani, vile ambavyo Mungu anakuwa anafanya kwenye maisha yako. Jambo lingine la kuzingatia, shukrani huonyesha kwamba tunatambua mchango wa Mungu.
Katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, tunapofungua mioyo yetu na kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, tunaonyesha kwamba hatua zetu zote za maisha zinatokana na Mungu, na pia yeye ndiye chanzo cha baraka zetu zote, na wala sio akili zetu, wala sio maarifa yetu, wala sio elimu yetu, wala ujuzi, wala kazi, wala kwamba tuna biashara kubwa ndio imesababisha hivyo. Hapana, wala sio utajiri tulionao. Hakuna kitu kitakachomfadhaisha sana Mungu kama pale mtu anapofanikiwa kimaisha halafu akaanza kujisifu na kuona kwamba amefanikiwa kwa juhudi zake mwenyewe. Hicho ni kiburi. Hivyo tunapomshukuru Mungu tunaonyesha kwamba tunamtegemea Mungu na wala sio akili zetu wenyewe. Unajua, kutokuwa na shukrani kunaweza kusababisha mtu kuachwa kabisa na Mungu, lakini pia Mungu anaweza kuachilia roho ya upotevu na ukengeufu kwa watu wasio na shukrani, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama yeye ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 28, kuna maelezo mazuri hapo. Sasa kulingana na maandiko hayo, kuna uwezekano wa Mungu kuliacha kanisa au mtu binafsi asiye na shukrani mbele zake. Na hii ndiyo sababu tumeutenga mwezi huu wa 12 ukawa ni mwezi wa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi sana aliyotutendea kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ni mambo mengi mno ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Tupo ambao tulisafiri kutoka nje ya nchi ama mikoa mbalimbali, tumeenda tumerudi salama. Kuna wengine walisafiri nje ya nchi na kurudi salama. Wapo ambao waliponywa magonjwa, wapo waliofanikiwa katika masomo yao, vijana wameoa na kuolewa, wapo waliokuwa hawana kazi wamepata kazi. Zingatia hivi vitu. Wapo waliokuwa hawana watoto wamepata watoto wa kike na wa kiume. Wengine wamenunua viwanja, wameanza ujenzi kabisa kwa mwaka huu. Bwana ameliongeza kanisa na kulistawisha. Kwa kweli mambo ni mengi sana, nafasi haitoshi kuyataja yote, maana hata shuhuda ambazo huwa mnanitumia huwa ni shuhuda nyingi sana, ila tu Mungu ashukuriwe katika yote. Jambo lingine la kutazama ni kwamba shukrani hufungua mlango wa kibali. Kama kuna jambo ambalo huleta kibali mbele za Mungu, basi ni sadaka ya shukrani. Hufungua pazia la kibali mbele za Bwana Mungu. Shukrani inapotolewa kwa moyo wa kweli na kwa kumaanisha, humuongezea mtu kibali kikubwa sana. Tena kitabu cha Walawi 22 mstari wa 29, Biblia inasema tena, mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Unaona, katika kitabu cha Luka Mtakatifu tunasoma habari za wale wakoma 10 waliomsihi Yesu awaponye ukoma wao. Yesu kwa huruma aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wakienda walitakasika wote. Na hii ni hali ya utii. Mmoja wao alipoona amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Yesu alishangazwa sana kuona ni mmoja tu amerudi kutoa shukrani. Akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliporudi kumpa Mungu tukufu? Ila mgeni huyu akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Huyu aliyekuwa mkoma aliporudi na kuonyesha moyo wake wa shukrani mbele za Bwana Yesu, alipata kibali zaidi ya wale wenzake 9 ambao hawakuona umuhimu wa kurudi kumshukuru Mungu. Elewa vizuri nguvu ya shukrani. Yesu alimsifu sana na kumpa bonus ama nafasi nyingine ya wokovu. Ni dhahiri kwamba tunaporudi mbele za Mungu kwa shukrani, tunafungua pazia la kibali kikubwa sana mbele za Bwana Yesu. Lakini pia shukrani hufungua mlango wa kupokea muujiza mwingine. Bwana Yesu asifiwe.